Tusome nao Zaburi ya 40 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, nalimngoja Bwana kwa zaburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Mstari wa tatu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Zaburi ya 118 kwa kwaya yetu kumshukuru Mungu, mstari wa kwanza peke yake. Haleluya! Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Basi tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako zadumu kwetu hata milele. Sante kwa ajili ya uaminifu wako Mungu, kwa ajili ya watu wako ambao leo kutoka kilindi cha mioyo yao wamesimama katika madhabahu hii kusema asante kwa ajili ya mema mengi ambayo hawawezi kuyahesabu. Wako ambao wanatafakari mahali walipopita kwenye shimo la utelezi, lakini ukaimarisha hatua zao. Tunakushukuru sana kwa ajili ya familia Joshua Dastan, kwa ajili ya ushuhuda ulioweka ndani ya mioyo yao, kwamba utakuwa ushuhuda hata kwa wengine, kuendelea kuwatia moyo wengine wanaopita mahali na kuhakikishia kwamba kuna ushindi katika kumwamini Mungu. Asante Mungu kwa ajili yao, nasi tunaendelea kuwaombea baraka zako na ulinzi wako uendelee kuwaimarisha, e Mungu. Asante kwa ajili ya kwaya yetu ya uinjilisti ambayo Mungu mtakatifu ulisafiri pamoja nao kwenda kule Shinyanga. Asante kwamba uliimarisha hatua zao Mungu, uliwashika mikononi mwako, ulitushika mikononi mwako, ulitubeba. Ni nani kama wewe Mungu? Sisi tumetoa nini hata tukaweza kusafiri na kurudi kama tulivyorudi tukiwa wazima? Tunakurudishia utukufu. Tunaungana nao na washarika wote kusema asante Mungu uliyetupa uhai siku ya leo, na wenzetu wanaokutolea sadaka zao za fungu la 10. Mungu mtakatifu, ninaomba achilia baraka zako, mimina baraka zako kwa kila mmoja. Na sisi wote tunapotoa sadaka za kukushukuru kwa wiki hili, wote tupe kukutolea kwa moyo wa furaha na kukushukuru kwa mioyo ya shukrani, kusema asante. Pokea shukrani zetu na mioyo yetu ikupendeze wewe, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asi tuwakaribisha wale wenye fungu la 10 waweke mbele kwenye chombo madhabahuni, na sadaka zingine tuweke hapo kwenye chombo nyuma yako. Kwaya ya uinjilisti, karibuni mwimbe wakati huu tunapotoa hizi shukrani. Karibuni. Wakati wanajipanga, tuendelee na 216